Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, leo nachukua nafasi nyingine kukaribisha katika kipindi chetu cha leo ambacho kinakwenda kwa jina la Tafakari ya Siku. Tunalo somo tunaloendelea nalo lina jina la maisha ya Mkristo, na kitabu ambacho tumeenda nacho ni kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili. Tumeangalia mstari wa kwanza na wa pili kwa muda mrefu. Sasa tunahama, tunaingia katika mstari ule wa tatu. Karibu tuweze kwenda pamoja, tuweze kuona Yesu Kristo anatufundisha nini kupitia Roho wake Mtakatifu katika mstari huu na mengine tutakayoweza kuisoma. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Neno la Mungu linatuambia hapa kwamba katika maisha yetu na katika yale ambayo tunayoyatenda ama tunayafanya, tuwe waangalifu. Hii ni taarifa ya kutupatia sisi kanisa kuwa waangalifu katika mambo fulani fulani. Yako mambo mengi ya kuwa mwangalifu kwayo, lakini katika mstari huu tumepatiwa mambo hayo mawili ya kuwa matatu ya kuwa mwangalifu nayo, kwamba tusiwe tu watu wa kushindana, tusiwe watu wa majivuno, bali tuwe wanyenyekevu. Kwa maana kwamba kinyume cha majivuno, kushindana ni unyenyekevu. Kwamba mtu unapokuwa mnyenyekevu hautaweza kuingia kwenye mashindano, hautaweza kuingia kwenye majivuno, utaridhika na ile hali ulionayo kwa kwenda nayo kwa jinsi hiyo, pasipo kutumia nguvu nyingi ya kuweza kujiingiza mahali ambapo ni pa mashindano. Kwa hiyo mashindano maana yake ni kitu gani? Mashindano maana yake ni kwamba unapomuona mtu anafanya kitu na wewe unafanya kitu, yamkini yeye anafanya tofauti na kile unachofanya ama anafanya kile kile unachofanya, basi wewe unatumia nguvu ya ziada kutengeneza mazingira aidha ya kumpiku, ya kumshinda ama ya kujiinua kinyume naye. So unajikuta sasa katika hali hiyo umeingia katika mashindano. Mashindano manake ni kwamba unakwenda unakimbia. Tunaona kuna mashindano ya mpira, kuna mashindano ya kukimbia na mengineo mengi. Lakini yote hayo unakuta wale watu kama ni watu wawili, ni watatu, ni 10 wanakuwa wako katika mashindano yale, ni kwamba wale watu wote wanagombania kitu hiki kimoja. Ndio maana mashindano, wanagombania kitu kimoja. Kwa hiyo pale anayekwenda kushinda, hata kama ni kukimbia watakimbia, yule anayevuka laini wa kwanza ndio anayechukua kile kitu, kwa maana anachukua kikombe. Kama ni timu ya mpira, unakuta ziko timu mbili watacheza, lakini mbio zote wanazokimbia pale uwanjani, yote yanayotendeka pale, nguvu zote zinazotumika mahali pale, wanagombania kitu kimoja. Unaona? Sasa hayo ndio mashindano. Sasa sisi tunaambiwa kwamba tunapotenda tusitende kwa mashindano. Kwa nini tusitende kwa mashindano? Kwa sababu mimi nina jinsi ambavyo nimeumbwa na kutakiwa niwe. Kwa hiyo yale nitakayokuwa nayatenda yanatakiwa yawe yanaelekea kwenye ule mkondo wa mimi nilivyotakiwa kuwa kufanya, kwa maana katika kusudi la kuumbwa kwangu, iwe ni kwenye masuala ya kazi, iwe ni kwenye masuala ya utumishi, iwe ni kwenye masuala ya ndoa, iwe ni kwenye masuala ya elimu, yani katika lolote lile. Sasa mashindano yanamfanya mtu anapoteza mwelekeo na dira ya kile ambacho alichokuwa amekusudiwa kukifanya ama alichokuwa anatakiwa kufanya. Kwa nini? Kwa sababu macho yake anakuwa ameyaondoa katika kile kitu, akayapeleka pembeni kutazama chengine ambapo ameona mtu anayefanya, na yeye akaona kwa nini yule afanye, kwa nini yule afanye vizuri, kwa nini? Kwa hiyo akahama kutoka kwenye ile mwelekeo wake, akaanza kupiga mbio katika mwelekeo ambao sio wa kwake, ama mwelekeo ambao ni mwingine. Kwa hiyo kushindana kunamuondoa mtu katika kusudi la kuumbwa kwake. Kushindana kunamuondoa mtu kuwa yeye aliyekusudiwa kuwa. Kushindana kunaweza kukamfanya mtu akapoteza sura na mfano wa Mungu, kwa sababu utaanza kuishi in disguise, yani utaanza kuishi katika mtazamo wa yule ambaye siye aliyetakiwa kuwa. Kwa nini yule ambaye siye aliyetakiwa kuwa? Kwa mfano mimi yamkini nimeumbwa niwe mpole, niwe na uwezo wa kusaidia watu, moyo wa kusaidia, kukarimu na mambo mengineyo. Lakini ninapoona mtu mwingine anafanya kitu kingine, labda anakuwa mkali, anaacha kuwasaidia watu na nini, mimi nikafuata kile. Kwa hiyo nimeiondoa ule mfano wa Mungu kwangu, kwa sababu katika mfano wa Mungu na sura ya Mungu kwetu upo katika lile kusudi la kuumbwa kwetu. Tumebeba sura ya Mungu na mfano wa Mungu katika kusudi la kuumbwa kwetu. Iko pale ndani kwamba ninapoishi na kufanya lile kusudi la kuumbwa kwangu, kwa maana ya kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu na kutimiza wajibu wangu niliotakiwa kutimiza pasipo kumwangalia mtu mwingine anafanya nini, kwa nini amefanya hivyo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo hali inanipa mimi kusimama katika nafasi yangu. Lakini ninapoanza tu kuanza kutazama huyu anafanya nini, mbona yule hivyo, itanitengenezea mazingira ya kuanza kuniondoa polepole pale, na badala ya kuibeba sura na mfano wa Mungu, nitaanza kubeba sura na mfano wa yule ambaye ninaifanya kwa ajili yake, ambaye amenifanya nikaingia kwenye mashindano. So kushindana ni kubaya. Kwa nini ni kubaya? Kwa sababu michezo ama michezo inakuwa imeandaliwa kwa kusudi maalum. Sasa wale wanakuwa wameandaa kwamba wameandaa na zawadi kwamba anaishinda atapokea ile zawadi. Lakini sisi katika maisha yetu ya kiroho, nasema na mtu aliyeokoka, katika maisha yetu ya kiroho tumeandaliwa uzima wa milele. Na ule uzima wa milele haukutaki wewe kuingia kwenye mashindano ndio uweze kuupata. Unakutaka wewe uishi katika yule ambaye ndiye aliyekuahidia uzima wa milele. Yaani uishi katika kumpendeza yeye. Sasa unapoishi katika kumpendeza yeye, hakuhitaji mashindano ya wayo yote, kwa sababu ni baina ya wewe na yeye, yanayowahusu nyinyi wawili, wewe na Yesu Kristo, kwamba je, unampendeza? Yaani yeye hakuhitaji wewe ufanye kama mwingine ndio useme kwamba utamridhisha. Hahitaji hiyo. Yeye anataka aone vile viwekezo ambavyo aliviweka ndani yako wakati wa kuumbwa kwako, je, vinafanya kazi? Kama vinafanya kazi, ndio unaonekana ukiwa umekaa katika nafasi yako na kumpendeza yeye katika yale unayofanya. Na kama vimekaa na unavitendea kazi, hautaweza kamwe kukaa ama kuingia kwenye mashindano, kwa sababu utakuwa wewe unachuchumilia, una focus katika kile unachotakiwa kufanya. Na utakapokuwa una focus pale, hautajua huyu kwa anafanya nini na huyu kwa anafanya nini, bali utajua wewe unakoelekea ni wapi. Na kwa maana hiyo mashindano hayatakuwepo. Kwa hiyo tunapoonywa hapa, Paulo anawaonya Wafilipi, lakini leo neno hili liko kwenye Biblia ambayo tunaisoma na ni neno ambalo liko hai. Neno hilo linaishi mpaka leo. Mpaka leo linaishi, kwa sababu leo tunaona katika kanisa watu wanashindana. Watu walio ambao hawajaokoka wanaishi kwenye mashindano. Huyu amenunua kikombe kizuri, huyu naye jirani yake anasema lazima nikanunue. Huyu amemnunulia mtoto wake sijui kitu, huyu lazima nikanunue. Sasa hayo ni maisha ya mashindano ambapo hayatakiwi. Sasa ndio maana nikasema neno hili liko hai. Maneno haya waliandikiwa Wafilipi ndio walikuwa wanaambiwa. Lakini ukiangalia unaona linaendelea kuishi na liko hai mpaka leo. Kwamba mimi natakiwa nisikae katika mashindano kwa sababu ninapochuchumilia yale ambayo nimekusudiwa kufanya, siwezi kabisa kutaka kufanya mwingine anayoyafanya, kwa sababu nitakuwa tayari nimefahamu vile viwekezo vilivyowekwa ndani yangu, na viwekezo hivyo sasa ndivyo nitakuwa sana vitendea kazi. Katika kule kuvitendea kazi ndio nikawa naendelea sasa kusogelea, kwa maana nachuchumilia hatima yangu, nachuchumilia hatima yangu, nachuchumilia hatima yangu pole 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 pole, nikiwa natazama mbele na sio kutazama huko. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba hata huyu yuko akifanya nini, hata akafanya kizuri vipi, akafanya kizuri vipi, ni vya kwao, havinihusu mimi. Na hiyo hali sasa kiweza kwenda nayo itakuingiza katika hatua ya kwamba vitu fulani fulani ambavyo shetani alikuwa amevipandikiza ndani ya mtu vikawa vinapata kuyeyushwa na kuondolewa. Kuna vitu ambavyo yani shetani amevitupilia ndani yetu, na anapovitupilia ndani yetu tunaanza kuviishi na vinatuingiza kwenye misuguano na wengine, na hiyo mashindano Na ukorofi, na kuchukiana, kuharibiana, mpaka kwenda kushutumiana, kusingiziana. Unaanza kumsingizia mtu maneno ya uongo, kumbe sababu tu umemwona amefanya kitu chema na wewe umeshindwa kufanya kwa sababu ulikuwa unataka kushindana naye, umeshindwa. Sasa unaanza kumpakizia matope. Unaona? Sasa tunaona kwamba mashindano yanabeba vitu vingi ambavyo sio vizuri, kwa sababu ndani ya lile kapu la mashindano kuna makorokoro mengi kule ndani. Kwamba wewe unayekubali kuingia kwenye mashindano, yani kwa maana unakubali kushindana na mtu kwa ajili ya masuala ya ufalme, ni kwamba umekubali kupakua yale yaliyoko ndani ya kule kwenye mashindano. Na yaliyoko kwenye mashindano ndio haya ambayo nimekutajia, ambapo unapotoka katika mashindano ukijiengua ukaondoka huko, yale ama vile vitu vinayeyuka. Yaani utake usitake, ukiingia katika mashindano kuna tabia ama roho fulani fulani mbaya zitaanza kuonekana kwako. Chuki, utaanza kuchukia mtu, utajionyesha tu unacheka naye vizuri, Mungu akubariki, naona unainuliwa, lakini ndani kuna umia. Unaona? Sasa ni kwamba unatengeneza mazingira ya kumhifadhi adui shetani kwenye nafsi yako kwa sababu ya kitu kimoja tu, mashindano. Kwa hiyo mashindano ni mabaya kwa sababu yamebeba vitu. Mashindano ya aina ambayo yaliyoandaliwa kama nilivyoeleza pale mwanzo, mpira, michezo na whatever, ile ni kazi nyingine, lakini sio mashindano katika maisha ya Kristo. Katika maisha yetu ya wokovu hakuhitajiki mashindano. Hatushindani kwa maana ya kwenda kuingia katika ama kumpendeza Mungu, bali natakiwa mimi kutambua kusudi la kuumbwa kwangu ni nini, nini natakiwa kuishi kwayo, nini natakiwa kufanya kama mtu niliyeokoka, basi na nikayafanya hayo sasa. Ninapoyafanya hayo sasa ndiyo nakuwa nampendeza Mungu. Kwa hiyo kanisa kama kanisa tuondoke katika mashindano. Mashindano hayajengi, mashindano yanaua. Mashindano hayajengi, mashindano yanaangamiza. Yanawaingiza kwenye maangamivu, matokeo yake mnafarakana, matokeo yake wokovu wako unaharibika. Kwa hiyo kama umekuwa katika hali ya namna hiyo, ninakusihi kwa neno la Kristo, acha na uondoke, uanze kuchuchumilia yale yaliyo ya Kristo na ukae kule kwa uaminifu, ufanye kwa uaminifu. Polepole utaanza kumuona Mungu akikuinua na kushinda hayo, kwa sababu kama Mungu ameamua kumbariki huyo mwenzako, wewe huwezi kushindana. Na matokeo yake ndio unajikuta kwamba mtu anaanza kwenda kwa waganga, kwanza kwenda kutafuta dawa kwa ajili ya kuja kumharibu mwenzie. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba mashindano ni mabaya na usishindane, bali kaa katika nafasi yako vizuri na ukampendeze Mungu na utamuona Mungu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Amina.